Waswahili wanasema tonge lisilokolea mchuzi kulimeza taka ujuzi, na vile vile kula nanasi nasi kwa taka nafasi si lazima ukwasi.
Wataka nafasi. Naam.
Lakini kuna huyu mama anaitwa Najma Ismail, eh? Huyu mama ana tajriba ya miaka 7 katika mapishi yake. Anapika nini?
Anapika mengi jamani mtazamaji, na vile vile amesema kwamba tajriba yake ameitoa kwa nyanyake. Utampata kule Tezo na alifatwa na taarifa yake ndio hii.
Sawa. Kwa majina mimi naitwa Najma Jumwa Mangi. Mimi ni mpishi na upishi huu niliupata kutokana kwa nyanya zangu. Nyanyangu mzaa mamangu ametoka Mariakani. Alikuwa na upishi mwingine mzuri sana. Nakumbuka nilipokuwa nikitoka shule wakati wa lunch time. Leo nimefanya upishi wa vyakula vya asili vya kutoka kwenye udongo, na tumetumia mboga ya kigwada ambayo ni mboga ya muhogo. Na mboga ya muhogo ni kama nilivyosema, iko na nutrients nyingi sana. Inasaidia kusafisha damu, inasaidia digestion na kwa sababu iko na a lot of fiber. Na mboga hii unavyoitayarisha, utakuwa una bonda bonda mwanzo, unaitunda kutoka kwenye shamba. Sana sana unatunda ile miti ya juu, majani yale ya juu, yale ambayo ni machanga. Manake yale ndio mazuri, yako na nutrients nyingi. Alafu pia si magumu, hayachukui muda kuiva. Na hatutaki chakula kipike sana, kitapoteza ile ladha, alafu pia kitapunguza vitamin. Ukishakiweka kwenye moto wako na maji kiasi, sisi si lazima chumvi, lakini kwa sababu ulimi umezoea, unaweka chumvi kiasi tu ili kuleta ile ladha, ile mboga isipotee. Ikishaiva mboga yako utaitoa, utaweka na tui kidogo ili kufanya iwe ya, nani, kuleta ladha ya nazi. Unatwanga ile mboga inakuwa kama unaisagasaga. And in our case leo tumetumia papa. Papa ni mnyama ambaye anapatikana sana baharini, maana sisi ni wa pwani. Kwa hivyo papa yule tunamchukua, tunamuosha, tunamweka kwenye makaa pale chini kwenye jivu kabisa ambao liko moto, anakuwa baked. Na akishakuwa baked pale tunamtoa, tunamkatakata vizuri, tunamweka pale kando kama protein. Alafu huwa sana sana kwa sababu ya ulimi nao uwe na utamu, kule kuna sukari, huku kuna chumvi na kuwashawashwa, kuna kitu tunaita kiluma. Pilipili yetu ile inasaidia pia digestion kwa tumbo na pia kusaidia kuondoa infections ndogo ndogo ambazo sana sana zinaweza patikana kwa ukishamaliza kula. Badala ya kuanza kuacha ile mila kupotea na vile vyakula vya kiasili havipatikani tena, watu wameanza kuwa wananunua tu vyakula vya western culture, sana sana chipsi. Hata aina nyingi ya chakula saizi si chakula cha kiasili, na upishi wake pia si ule wa kiasili. Ndio nikaamua mimi mwenyewe niwe napika na pia nauzia watu waweze kuweza kupata.
Aha,